Unakuta vitabu kama vinaweza vikaisha pale pale kwenye event. Kwa sababu gani? Promotion inafanyika hapo hapo na watu wanaoalikwa wanakuwa na status. Kwa hiyo naomba niendelee. Kwa hiyo hiyo ndio picha kamili ya vitabu vinavyoandikwa na soko kubwa linaegamia wapi. Alafu pia nikawa interested kujua wana promote vipi. Hivi kujua tu baadhi, nikawahoji baadhi ya publisher kwamba je, mna promote vipi vitabu vyao? Wengine traditional wanatumia njia za kizamani ambako walaji haiwafikii. Unakuta mtu ana flyers anayo tu, hata kuisambaza hajaisambaza. Kwa hiyo mwisho wa siku anasema vitabu havinunuliwi, kumbe ana promote kwa njia ya zamani. Wengine social media. Juzi nilibahatika kupita kwenye website za publisher wengine, nikawa ona very informative information ziko very informative. Yaani wana title ya kitabu, summary na price. Decision hata ya mimi ni rahisi kufanya kuliko nikaanza kumtafuta mtu. Kwa hiyo nimevutiwa sana, kuna website zipo zinavutia kabisa, yani na attracting titles, wamechagua vitabu nafikiri vile vinavyovutia macho ya watu. Nafikiri ni technique nzuri ambao wanaifanya. Kwa hiyo website inafanya kazi. Wengine all wanamwambia nina vitabu. Sisi kwa mfano kuna staff wetu yuko IKS anajiita Jinga Elevu. Yaani amejaribu kupromote vitabu vyake kwa kilo neno tu limepromote Jinga Elevu. Unaanza kujiuliza kuna nini ndani ya Jinga Elevu. Pia tuje tuangalie majina ya kiuandishi, uchague pia jina. Kwa hiyo yeye anauza pia kwa jina lake Jinga Elevu, watu wanajinga uelevu ndani yake kuna nini. Mtoto wangu pia akaniambia kanunulie mashairi, anaandika mashairi. Mashairi yanafurahisha sana. Kwa hiyo kuna oral alafu events. Event ingawa kwa mfano sijui sija observe hapo nje ni wangapi publishers wamekuja na vitabu vyao, ni wangapi waandishi wamekuja na vitabu vyao, lakini event zinasaidia sana kupromote vitabu ambavyo uko navyo. Sijajua kama kuna meza hapo zimeandaliwa zina vitabu vya publishers, ya authors, sijajua, lakini event huwa ni sehemu kubwa sana inafanya vitabu vinunuliwe. Kuna njia zingine ambazo zinatumika na watu wengine. Lakini nikajaribu kuangalia changamoto baadhi ya kuwahoji baadhi ya wachache, nitaeleza ambazo ni mahoji ambazo nimepata sample, ingawa sio kubwa, lakini nimejaribu kuconfirm. Moja, anasema hakuna one stop platform ya kusema sasa vitabu vya Tanzania viko wapi. Kwa mfano sasa hivi mimi nikihitaji vitabu vya Tanzania viko wapi? Vilivyoandikwa na Watanzania au vilivyoandikwa na mtu wa nje lakini vinasema Tanzania viko wapi? Ni changamoto. Kuna kipindi Wizara ya Mambo ya Nje walikuwa wanahitaji title fulani ya kitabu, yaani kuipata ilikuwa changamoto, kukimbizana vipi huko mpaka weekend wakatuleta weekend tuwapatie ile kopi. Kwa hiyo unakuta kuna changamoto, hatuna kituo kimoja ambacho tunaweza tukapata vitabu vyetu. Kwa mfano nikija hapa sidhani kama naweza nikapata title zote zile 1358 ambazo ninazo, kama nitavipata hivyo vitabu hapa. Kwa hiyo hatuna sehemu moja ambayo tunaweza tukawajua kwamba, lakini pia kuna unethical practice. Hii nimeobserve pia na mimi kwa sababu tuna acquire vitabu lakini kuna substandard. Unakuta kuna kitabu kabisa una original na yani makaratasi, yani unaona kabisa hapa hamna kitu umeshapigwa. Yani unaona kabisa kuna wa publishers wengine sio waaminifu, tuongee ukweli. Wapo baadhi sio waaminifu, ananunua kitabu kimoja kilichokutoka nje alafu anaanza kuliproduce kwa sababu teknolojia imeenda kasi. Kwa hiyo unaona kama vinafanana, lakini ukiangalia quality sio. Nafikiri hii tu kwenye vikao vyenu mkemeani kabisa, hii inaingiza hasara taifa, kwa sababu unakuta kitabu kinauzwa 80,000 lakini yani ni kitabu cha 3,000. Ukikiangalia ni 3,000 kabisa material. Kwa hiyo nafikiri hii ni la msingi sana kuangalia. Lakini financial muscles, kuna waandishi wengine wana struggle sana, ana mawazo mazuri, yani anaandika vizuri, lakini mwisho wa siku hata ile ya kupeleka popote, kutype, si kufanya nini, unakuta bado financial. Nafikiri hii wazo la kuleta kwamba supporting ya financial, nafikiri itasaidia sana waandishi waliokuwa na mawazo, mwisho wa siku wengine wanapotea na mawazo yao kwa sababu support wanakosa.
Kuna wengine sawa, tunaweza tukasurvive, unaweza ukapublish, lakini kuna mtu yuko kijijini kule ana mawazo mazuri ya uandishi, anaandika vitabu vizuri, lakini nafikiri wakati mwafaka hii support, ila naomba Mungu kwamba iwe sustainable, sio ikawa ni project ya miaka mitatu minne. Kwa hiyo iwekwe kabisa kama kwenye documentation, nafikiri iwekwe kabisa, isiwe ikawa ya miaka 2 au mwaka mmoja. Mtakatisha tamaa waandishi ambao watakuwa wameibuka. Kingine, reading behavior and patterns. Nafikiri sasa hivi, nafikiri tuende tujaribu kusoma nyakati za wasomaji zinaendaje. Kama mwenzangu alivyosema aliyetangulia, alisema kizazi cha sasa hivi kinaangalia, kinapenda shortcut, yani hakipendi kwenda kutafuta kavute kitabu kwenye shelf, kinataka tu kiangalie kwenye simu hapo, kiangalie. Sasa hivi mimi nimeona na observe kule library kwangu, mwanafunzi anakuja, anachukua kitabu, anakaa sehemu, anapiga picha, anapiga picha, anapiga picha, anaondoka. Unaona? Kwa hiyo nime observe kwamba tayari behavior ya usomaji imechange, na pia kuna changamoto kidogo, reading behavior Tanzania inaonekana kwamba kuna inashuka, lakini wakati huo huo kwenye social media reading behavior inaongezeka. Kwa hiyo tuangalie jinsi gani tunaweza tukautilize hizi platform ambazo ziko. Unaweza ukatengeneza documentaries, kitabu chako ukakichange kuwa documentary, wasomaji wakapata. Nafikiri tuangalie pia ya kujisajili kwenye platform ambazo zinalipa hela zile, viewership zile. Nafikiri pia tuangalie kama waandishi unaweza ukafanya majaribio tu kuangalia kama je, ukajitoa mhanga ukaangalia kama je, naweza nikagain. Lakini pia kuna lack of incentive, ingawa inafanana na child na nani, lakini incentive kwa maana gani? Nchi zingine zina support waandishi, nafikiri ndio wazo hili limekuja, nafikiri liko kwa ajili ya support incentive, nafikiri nina. Lakini kingine kuna watu training, kuna watu wanaibiwa huko jamani. Mtu anaambia kuna processing charge ya kitabu ni kubwa, wakati huku unapata 30,000 tu umepata ile namba. Lakini kuna wa publishers sio waaminifu, wanawadanganya authors, wanawaambia kuna process kubwa ya kupata hizi. Nafikiri huu mfumo pia utasolve hiyo tatizo la watu kuibiwa. Kwa hiyo training ni muhimu, mentorship. Kuna watu waliotangulia walitakiwa kuwe na program fulani ambazo nafikiri kama mtalichukua Tanzania Library Service Board coordinate hizo program za mentorship, za training, za coaching, itakuwa ni nzuri sana kwa waandishi wanaoibuka sasa hivi. Lakini marketing strategy nimesema wengine wanatumia traditional ambayo haiwasaidii, alafu mwisho wa siku pia na message. Nafikiri kuna media houses pia ni muhimu kuwashirikiana nao kwa moja kwa moja, kwa sababu wana technique ya jinsi ya kupromote vitu. Kwa hiyo usikae tu mwenyewe ukakaa chumbani ukadesign, lakini ukishirikisha media house kwamba jamani, naomba mnisaidie, nataka hii iende. Kwa hiyo wana lugha zao. Kwa hiyo nafikiri tukishirikiana itasaidia zaidi. Lack of local content database kama nilivyosema, nafikiri hiyo mfumo utaleta hicho kitu, utasolve hilo tatizo ambalo mimi nilikuwa natamani. Kwanza database ya waandishi. Ukiniuliza sasa hivi waandishi tuko hapo wangapi, mimi sijui. Nimejaribu kufuatilia ile vyama sijui nini vya nani ili nipate labda orodha ya nani, lakini unakuta wapo baadhi tu wachache. Kwa hiyo unakuta waandishi wengine unawajua kabisa kwa majina, lakini hawapo. Kwa hiyo nafikiri umoja uwe na hizi kuwe na mtusaidie Tanzania Library Service Board, mtusaidie kuwa na kanzi data ya waandishi, lakini pamoja na machapisho yao, kwamba tunajua kwamba Tanzania kwa mfano mna library mikoani, msaidie pia kuhamasisha waandishi wa mikoani. Inaonekana kama ni town centric, yani kwamba ni watu wa mjini tu ndio wanakuwa benefited. Kwa hiyo tujaribu kuwafikia kwenye watu walioko mbali. Transparency. Hii process pia kwenye publishing industry kuna vificho sana yani. Kwa sababu unakuta yule nasema mimi nitakugharamia hizo process na nini charge zote za kutoa kitabu chako, lakini mwisho wa siku amekugharamia sana, ametoa kopi 1000. Utajuaje ametoa kopi zaidi ya 2000? Ametoa zaidi ya nani? Kwa hiyo kuna usiri kwa baadhi ya publisher, wana usiri sio wa wazi wa kuwasaidia waandishi. Waandishi wanachoka, mwisho wa siku anatembea, anachoka kwa sababu pia publisher wengine hatuko wawazi katika kuwasaidia waandishi wetu. Alafu hii nimesema Authors Association inajua very strong na coordinated. Nafikiri tunakutusha majukumu mengi, Wa coordinate hizi association yetu ili tujue kwamba ziko hai au haziko hai. Sielewi, sikupi mamlaka, lakini mjaribu jinsi gani ya kuzi oversee. Role of library, tulikuwa hatufanyi kazi vizuri, nafikiri tukubali kwamba tulikuwa hatuwasaidii process nzima. Kwa mfano training tulitakiwa kama library tuwape training kwa kushirikiana na wa publishers, wahariri na waandishi wenye uzoefu. Nafikiri hizi tuonekane, tushirikiane na watu katika kusaidia, sisi tunawafikisha katika mahali sahihi. Sasa ni jinsi gani ya kukuza soko? Moja ni hiyo book acquisition, sawa, ni nzuri sana, lakini kuwe na miongozo. Ni kitabu gani, nani ameandika, kimekuwa published wapi, kinazungumzia nini? Kuwe na miongozo ambayo iko wazi, ili kila mtu akisoma kitabu chake kikataliwa ajue kweli kweli hapa nilikuwa nje ya ule mwongozo. Kwa hiyo mwongozo ukiwepo ni rahisi wote kufaidika au kunufaika. Hiyo budget au hiyo Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, mtusaidie hiyo iwe sustainable hiyo na ili kuwafanya hao watu wasikate tamaa mwisho wa siku. Akaandika miaka 3 ukaondoka ofisini unakuta ndo nani inaisha. Nafikiri kuwe na document ambayo italinda kwamba hiyo budget iko sustainable. Nafikiri uwazi katika process ya kuwachagua nani anapata, nani hapati, kwa nini hapati, kuwe na communication pia moja kwa moja. Kama mtu hajapata mwambie hujapata, moja, mbili, tatu, kwa sababu malalamiko mengi yanatokana na miscommunication. Nafikiri mkisaidia kuambia mtu akiapply akishindwa, unamwambia bwana, wewe ulikosa kigezo hiki, ndio maana hujapata. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo ya kupromote soko, lakini kuongeza na ufanisi katika publishing industry, kuwanufaisha wachapishaji, wahariri, lakini na waandishi, lakini na watumiaji. Lakini pia kuna database creation ambayo nafikiri tayari imesolve ile tatizo ya IGA, imesolve hiyo ambayo nilikuwa natamani kuwaona waandishi na wajua na waona kabisa, inakuwa ni rahisi sana kujua kwa kuwa na kanzi data. Local content ambayo sirudii, lakini subscription model nafikiri ameisema nani, nilikuwa nataka kwamba mwisho wa siku sisi vyuo tu subscribe pia tuwasaidie waandishi, kwa sababu tukilipia kwa mfano kotu tunalipia database zingine milioni 100, milioni 150, kwa nini za ndani tusilipie? Kwa hiyo za ndani tulipie pia ili kuweza kupromote. Kwa hiyo hiyo database iwe subscription model, isiwe wazi, vitabu vya watu visisomwe bure ili wasipate hasara. Pia kutumia teknolojia. Nafikiri hii books tayari ambayo ina solve audio books hiyo tayari mfumo una solve, lakini kuna media campaigns. Zamani kulikuwa kuleni kuku mayai, mboga, samaki nini. Zile kampeni zingekuwa zinafanyika kama hivi, nafikiri tungesaidia waandishi, kwa sababu kuna vitabu vizuri sana viko tu havijulikani viko wapi, lakini tukiweza kupromote media campaigns kutumia platform za TV, kutumia nini, nafikiri itatusaidia. Online book stores and retailers, nafikiri hiyo ina solve. Lakini pia ni kwenye mfumo ningetamani kama itawezekana kuwe na price kwamba mtu akiona kitabu cha fulani ajue kabisa ni price, akitaka kukinunua au akitaka kusubscribe, kuwe na defined price ambayo itamsaidia mwandishi ili anufaike na hilo nani yake. Author social media presence. Kuna waandishi wengine hawako kwenye social media. Wanasema mimi umri umeenda. Sasa unaandika sasa. Soko liko kwenye social media sasa hivi. Kwa mfano ukirusha ndani ya dakika moja zinaweza zikaenda kwa watu wengi sana, lakini msigome kuwa kwenye social media. Muwemo humo, hata kama umri umeenda, msiavoid technology ili kuweza kupata manufaa kupitia hizo social media. Lakini pia partnership, collaboration, pamoja na kwamba ni sio exhaustive, naweza nikawa sijataja zote, lakini stakeholders mbalimbali lazima tushirikiane. Hakuna mtu ambaye anaweza kusimama peke yake, si mwandishi, si publisher, si library. Lazima tuwe na partnership na collaboration.
Publisher kwa mfano business companies, printers, schools, universities, libraries, media houses, community groups, influencers. Tuwe tushirikiane kwa pamoja ili tuweze kulifikisha, ili waone matunda yao. Mtu akipata asimulie kwamba bwana nilijenga kajumba haka, niliandika kitabu. Sio tu mwisho wa siku hakuna historia yoyote aliyoacha katika uandishi wake wa vitabu. Alafu tusaidiane katika distribution, partnership katika kudistribute, partnership katika kupromote, partnership katika curriculum integration, kwamba tuwashirikishe hawa wadau tunapoandika vitabu, tunapoanzisha program kwenye vyuo vikuu, vyuo vya kati, tuwashirikishe hawa waandishi wajue kwamba tuna program gani, ili waweze kwamba hata kama anaandika ajue anaandikia nini. Niende kwa niongeze speed promotion. Yaani tu nafikiri haya nani mlianza, lakini nafikiri kuna kipindi nikapotea. Kwa hiyo book festival nafikiri ziwe sustainable, book fair hizi ziwe sustainable, author visit and talks, tualike maauthor watoe ushuhuda kwenye aidha mashuleni au vyuo vikuu, waseme kuhusu uandishi wao, ili kuna watoto watanufaika kupitia hiyo author visit and talks. Alafu literary awards kuwe na kama vile tunapopewa milioni 50, wizara ijaribu kuangalia kama mwandishi aliyeandika bora akapewa hata milioni 20, milioni 50 hiyo, naye ametoa mchango mkubwa sana. Nafikiri ni muhimu sana kwa kuwapa awards za uandishi wao. Alafu public readings and book launches, yaani kwamba tushirikiane pia kwenye huko tuweze kusaidia kupitia kwa promote storytelling, ingawa ni ngumu, lakini tunaweza tukaomba hizi TV mbalimbali zinasaidia ku storytelling. Kitabu cha mtu mmoja kikawa kuna siku za story inakuwa ni nzuri, zinavutia watu, wanaweza kupata kitabu na kukinunua. Capacity building, workshop za waandishi, mentorship ni muhimu, self publishing support, incentive or royalty kama alivyosema pale mtaalamu wa mfumo kwamba kutakuwa na royalty au commission ambayo anaipata mwandishi, lakini pia kuna librarians workshop. Nafikiri tu build capacity pia kwa watu wetu, kwa sababu watu wetu bado tunahitaji pia tuwasaidie ili waweze kuijua publishing industry, hata kama wanamsaidia mwandishi au publisher wawe na knowledge ya kutosha, kwa sababu bila hivyo upande mmoja utakuwa unafanya, upande mwingine haufanyi. Kwa hiyo na sisi tujijengee maarifa, na sasa hivi maarifa yako mengi tu, wakati wote tunaweza kujifunza, lakini pia tunaweza kutumia platform mbalimbali tunazokuwa nazo, library platforms za either la TLA, Tanzania Libraries Association au za KOTU au za board. Hii association inasisitiza tu umoja uwe na nguvu, lakini uwe coordinated. Usipokuwa coordinated, kila mtu anafanya ya kwake. Lazima kuwe na mtu ana watchdog anayeangalia, anachunguza nini kinaendelea, lakini kukiwa hamna mtu, wengine hawamo, wengine wamo. Kwa hiyo mwisho wa siku hatujui mwisho kama una survive au survive au uko kwa ajili wanajitokeza siku ya event au inakuwaje. Kwa hiyo nafikiri tuangalie kwa kama mtaweza kuoversee au kama kuna watu wataweza kuoversee, sijajua. Lakini mwisho ningesema kwamba teknolojia ni nzuri kupromote katika publishing industry, lakini common understanding na mutual agreement are necessary for effective implementation and use. Kwa hiyo tushiriki, mwisho wa siku tuwe na common understanding, asiyekae wa mtu akaachwa nyuma, mwisho akaanza kubisha implementation. Lazima tuwe na common understanding na common agreement, makubaliano ya pamoja. Naomba niishie hapa. Nimechokoza mada. Mimi sio mzoefu sana kwenye publishing industry, lakini nimechokoza mada, mtanisaidia kupata feedback pia kutoka kwenu. Asanteni sana.